Karibu Tabora, karibu Toronto.
Haya yamebainishwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 Sahili Gereluma wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi kwa chuo cha Tabora Polytechnic kilichopo manispaa ya Tabora. Anawataka wanachuo kuweka jitihada katika masomo ili waweze kutibu wagonjwa kikamilifu.
Ni kwa ninyi sasa wanafunzi wa chuo kuhakikisha ile elimu ambayo mnaipata hapo mnaifanyia kazi kwa vitendo, na ninyi hao ambao mko kama mabalozi kwa wadogo zenu, kwa ndugu na jamaa, hapa kuna Polytechnic College kule kuna elimu inapatikana pale. Kwa maelekezo niliyopewa hapo, unapata elimu ya CO pamoja na clinical officer, hapo utapata nursing, utapata kuwa mtaalamu wa laboratory, wale laboratory technicians, sambamba na elimu ya watoto wadogo. Kwa hiyo ndugu zangu, elimu zote hizo nendeni kama balozi mkazitangaze kule, na wale wote wenye uhitaji waje wapate elimu hapa.
Akiwa katika shule ya msingi Kizigo, kiongozi huyo alisisitiza kutoa ushirikiano katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya.
Kujihusisha na shughuli za dawa za kulevya hususan wafanyabiashara, wasafirishaji na wakulima. Ndugu yangu mwana Tabora, ukimpata mtu huyu toa taarifa polisi au toa taarifa kwa kupiga namba 119. Taarifa za mamlaka husika na hatua zachukuliwa. Sambamba na kuendeleza mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi chini ya kauli mbiu zingatia usawa, tokomeza ukimwi.
Awali akikabidhi Mwenge wa Uhuru, mkuu wa wilaya ya Sikonge Paulo Palingo alimweleza kaimu mkuu wa wilaya ya Tabora Paulo Chacha kuwa ukiwa wilayani Sikonge umetembelea na kukagua miradi mitano yenye thamani ya shilingi bilioni 1 na kugoma kuweka jiwe la msingi katika mradi wa afya kutokana na kasoro zilizogundulika, huku kaimu mkuu wa wilaya ya Tabora Paulo Chacha akieleza utatembelea miradi minne yenye thamani ya zaidi ya bilioni 3.
Mwenge wa Uhuru haukuweka jiwe la msingi katika mradi mmoja wa sekta ya afya kutokana na mapungufu ambayo yalikuwa yamejitokeza.
Katika mbio hizi za Mwenge wa Uhuru utapita, utaweka mawe ya msingi na mawe ya uzinduzi katika miradi minne iliyopo kata ya Cheyo, Misha na Ifucha. Miradi hii minne itakayowekewa mawe ya msingi au kuzinduliwa ipo katika sekta ya afya, elimu, ujenzi na barabara yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 3 milioni 37 laki 3 14 elfu 970.
Mwenge wa Uhuru ulioingia mkoani Tabora tarehe 1 mwezi huu kutoka mkoa wa Shinyanga unaendelea na mbio zake mkoani Tabora leo Ijumaa ukiwa wilaya ya Uyui. Kesho nayo ni siku, usikate tamaa. Idi ni Dudu, Tabora.
Kwa malezi na elimu bora kwa mtoto wako, Greenland Pre and Primary School ndiyo mahali pake. Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 3 na kuendelea na kuwakuza kielimu na maadili kwa ngazi ya masomo ya awali na msingi. Shule ina walimu wazuri wenye weledi katika ufundishaji na malezi kwa watoto ndani na nje ya darasa. Tuna madarasa mazuri, magari ya usafiri pamoja na mabweni ya kisasa. Kitaaluma, shule yetu inajivunia ufaulu kimkoa kwa wanafunzi wa darasa la 4 na la 7 tangu kuanzishwa mwaka 2014. Mlete mwanao Greenland Pre and Primary School kwa matokeo bora ya kielimu. Tupo kata ya Mwinyi, manispaa ya Tabora. Wasiliana nasi kwa simu namba 0746 009007, 0620 367627 au 0629 939337. Barua pepe greenland@gmail.com. Greenland Pre and Primary School, White University.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.